Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi kwanza nisikitike kwamba kwa jiji la Arusha na wananchi wa Tanzania walijiandaa kwa ajili ya mkutano huu, na kwa kweli kwa maoni yangu ukiniuliza nini kifanyike kutokana na changamoto kama hii ambayo imejitokeza kwangu leo ni mara ya kwanza, pengine kuna haja ya kureview mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na katiba, kwamba sasa isiwe quorum isiwe 100%, angalau wafanye review asilimia labda 50 au zaidi ya 50 au asilimia 75, kwa sababu kwa mazingira ya leo kama ingekuwa sio kwamba mkataba unalazimisha quorum kuwa 100%, huu mkutano ungefanyika. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani kwamba mkataba wa quorum 100% italeta hasara kwenye jumuiya kama haya mambo yataendelea. Italeta hasara kwa sababu mkutano huu umeandaliwa, marais wengine wamefika hapa, gharama hii inabebwa na nchi wanachama, ni kodi za wananchi. Sasa nchi moja inapokaa tu kimya, na taarifa tulionayo ni kwamba hata ile gharama ni michango yao kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa miaka 5 hawajalipa. Kumbuka katibu mkuu anatoka Burundi. Katibu mkuu anatoka Burundi, wabunge wa Burundi wako hapa, na juzi bunge lilifanyika. Kwa hiyo hii ni sabotage kwa jumuiya, mimi naona kwa nchi ya Burundi. Na ukizingatia Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianzishwa na nchi tatu, hao wengine walijoin, Rwanda walijoin, Burundi walijoin, baadaye South Sudan sasa iko kwenye hatua ya mwisho, na sasa hivi Somalia tena inaomba. Sasa kama hao watu wanaojoin kama hawako serious, hawako committed na jumuiya, kwa kuna haja vile vile hata hao wanaoomba kujiunga tuangalie upya, are they serious, wako committed na jumuiya? Si kwa tunakwamisha jumuiya yetu ambayo sasa wananchi wameshaielewa na tumeshaifurahia na umeona manufaa. Kesho tunaenda kufungua one stop border post katika mpaka wetu wa Namanga. Sasa haya yanarudisha nyuma. Leo protocol ngapi ambazo hazikusainiwa? Leo tulitegemea jaji wa Tanzania anaingia kuwa jaji wa mahakama ya mahakama ya Afrika Mashariki. Jambo hili limeahirishwa, lakini najua kabisa kwamba lazima lifanyike. Na muamini Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, Rais Kagame na Uhuru ambao wanaweza kufanya review ya hii kitu. Mimi nafikiri kwamba kuna haja ya kufikiria haya mambo kwa upya, kwa sababu jumuiya tunahitaji wananchi wa Tanzania, wananchi wa hizi nchi zote za Afrika Mashariki. Jumuiya tunahitaji, tunataka free movement, tunataka kwa kufanya biashara bila vikwazo katika jumuiya. Sasa hatutaki kurudi nyuma. Na Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mfano, na hii ni historia nyingine inataka kutengenezwa. Jumuiya ya mwaka 77 ilivunjika kwenye ukumbi huu huu. Sasa leo mkutano unavunjika kwenye ukumbi huu huu wa Simba Hall. Sasa hatutaki historia ijirudie, tunataka progressive na hii jumuiya sana.
Lakini hao wenyewe.
Kwa sababu kuna kwenye mkataba kuna provision ya mwakilishi. Haiwezekani nchi nzima ikashindwa kuwakilisha. Kwa hiyo vile vile katika bunge lijalo la jumuiya kutakuwa na debate kubwa, kwa sababu katibu mkuu anatoka kwao, lakini sasa inatakiwa sasa nchi ya Burundi ndio ionyeshe basi commitment, kwa sababu hata katibu mkuu wao katibu wa jumuiya angewakilisha. Kwenye nchi kuna mawaziri wengi, kuna wabunge, unaweza ukawakilishwa hata na balozi wao alioko Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa sio lazima kuna kitu ndani yake ambacho mimi nafikiri kwamba wa Burundi kuna jambo, labda ni migogoro yao, labda ni migogoro yao hiyo ambayo wanamsikia juzi waziri wa Rwanda anasema wao na Burundi hawako shwari. Pengine ni mgogoro wa nchi moja na nchi nyingine wanataka kuingiza kwenye jumuiya. Hii ni maoni yangu mimi.
Kwa upande wetu tulikuwa tunatarajia wageni kutoka nchi za Afrika Mashariki, marais wa Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, lakini pia Sudani ya Kusini. Sasa katika mipangilio imeonekana kwamba marais wawili wa Sudani ya Kusini wametuma mwakilishi. Rais Kagame wa Rwanda naye ametuma mwakilishi. Lakini rais wa Burundi hakutuma mwakilishi yeyote kwenye vikao vyote. Katika maandalizi ya mikutano hii huwa kunakuwa na ngazi tatu za maandalizi. Ngazi ya kwanza inakuwa ni ya maafisa wataalamu. Ya pili inakuwa ya makatibu wakuu. Ya tatu inakuwa ya mawaziri.
Na hatimaye inakuwa mkutano wa wakuu. Sasa Burundi haikuleta wawakilishi kabisa katika maandalizi yote hayo, na hatukupewa maelezo na hatujui kitu gani kimetokea. Sasa kutokana na sheria za mkataba wa Afrika Mashariki, hata kikao cha mawaziri ilikuwa kilishindwa kuchukua maamuzi, kwa sababu maamuzi hata cha mawaziri lazima kiwe na mawaziri kutoka nchi zote sita. Kwa hivyo kikao cha mawaziri hakikuchukua maamuzi, tulijadiliana tu na kushauriana kufuatana na ajenda iliyokuwepo. Hiyo ni inatokana na kilichomo katika mkataba wetu. Marais na wawakilishi wao walipokuja, tulikuwa bado na matarajio kwamba pengine Burundi wangetuma taarifa au wangetuma mwakilishi, lakini mpaka tulipoanza mkutano asubuhi hii kulikuwa hakuna neno, hakuna tamko, hakuna mwakilishi kutoka Burundi. Kwa hivyo wakuu wa nchi au wawakilishi wao walipokutana wakaona kikatiba hawawezi kuendelea na mkutano, na hata kama wangekuwa wanazungumza, mazungumzo yao hayangekuwa na mashiko ya kisheria na maamuzi ya kisheria. Kwa hiyo wakaamua kwamba huu mkutano uahirishwe, na ndio maana mkutano umeahirishwa.
Sasa Mheshimiwa Balozi, labda nini kinafuata baada ya hapo, na pengine taratibu sasa za muundo wa jumuiya zikoje ikitokea kitu kama hichi?
Lakini taarifa za ndani
Kikitokea kitu kama hiki, bado tuna nafasi ya kuita kikao kingine, na nadhani tarehe imeshapangwa tena, lakini kisheria lazima tuwe na mkutano wa wakuu wa nchi kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kwa hivyo ndani ya mwezi wa Desemba itatafutwa tarehe ambapo wakuu watakutana na kuzungumza ajenda ambayo ilikuwepo.
na Mheshimiwa Mahiga, taarifa za ndani zinaonyesha kwamba Burundi waliomba mkutano huu usogezwe mbele, lakini haikuwa namna hiyo. Kama hizi ni za kweli, na utaratibu unakuwa namna gani likitokea jambo la namna hiyo, nchi kuomba mkutano kusogezwa mbele?
Nadhani wao walikuwa wanajua kabisa kwamba huu mkutano lazima ufanyike kwa tarehe hizi, na walipozungumza na mwenyekiti ambaye ni Rais Museveni, aliwaambia kwamba mkutano huu hauwezi kusogezwa mbele kwa sababu ni wa muhimu kisheria, kwamba lazima mkutano ufanyike. Kwa hiyo akaamini kabisa kwamba alipowaeleza hivyo kwamba hatuwezi kuahirisha mkutano ambao ni wa kisheria ndani ya mkataba na lazima ufanyike ndani ya mwaka huu, isije tena unaweza kuahirisha kwa kuomba udhuru kama ni mkutano unaitwa extraordinary, kwamba jamani mwenzenu siwezi kuja, lakini kuna mwakilishi. Na hata aliposema hivyo kwa Rais Museveni, alikuwa anaamini kwamba wanaweza kutuma mwakilishi, sio lazima rais mwenyewe aje, lakini hakukuwa na mwakilishi, hakukuwa na mtu yoyote kutoka kule. Kwa hiyo sasa hivi kidharura, kwa kweli kidharura imeonekana lazima huu mkutano sasa tuahirishe, na taarifa itapelekwa kwa rais wa Bujumbura kumweleza kwamba mkutano imelazimika uahirishwe kwa sababu hatukufikia quorum kwa sababu ya kutokuwepo kwa Burundi. Na tarehe ambayo sasa itapangwa lazima iwe ndani ya mwaka huu, na ndani ya mwaka huu manake ndani ya mwezi Desemba, maana leo ni tarehe 30 Novemba. Kwa hiyo bado tunaona tutafute tarehe mwafaka ambayo mkutano huu lazima ufanyike. Kikatiba na kimkataba lazima tufanye mkutano huu wa wakuu wa nchi zote sita, ama wao wenyewe wote kuja au wawakilishi wao.
Kwa hiyo ilikuwa sio lazima kuna kitu ndani yake ambacho mimi nafikiri kwamba wa Burundi kuna jambo, labda ni migogoro yao, hiyo ambayo wanamsikia juzi waziri wa Rwanda anasema wao na Burundi hawako shwari. Pengine ni mgogoro wa nchi moja na nchi nyingine wanataka kuingiza kwenye jumuiya. Hii ni maoni yangu mimi.
Amen.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.